Ni ajabu lakini kweli, mtuhumiwa Tundu Lissu anataka maelezo ya polisi yapokelewe mahakamani. Mawakili wa serikali hayo wanakataa yasipokelewe, wanaweka pingamizi. Leo Lissu anashinda pingamizi hilo, maelezo yanapokelewa. Lakini kwa nini Lissu anataka maelezo ya polisi yapokelewe? Yaani maelezo yanayo ya adui katika kesi yake anataka yapokelewe. Kwa nini Lissu anataka maelezo haya yapokelewe? Video hii itakueleza sababu ya Lissu kutaka maelezo hayo yaweze kupokelewa, lakini pia tutafafanua kwa undani hiki kipengele ama kielelezo namba D1 ambacho Tundu Lissu ameshinda, ambacho Tundu Lissu ameweza kushinda kikoje. Tutafundishana taratibu pole pole, na huenda pole pole ukawa nguli wa sheria na kuelewa, kwa sababu watu wengi wanasikia tu Lissu ameshinda pingamizi, na wengine wanawaza kwa nini akatae maelezo ya shahidi? Kwa nini anataka maelezo yani kwamba ushahidi wa kumkandamiza, kwa nini anataka, kwa nini anautaka ukubaliwe? Sasa tunakwenda kufungua ama kufahamisha kilichojificha nyuma ya pazia. Kwanza, Lissu kashinda pingamizi. Pingamizi hili ilikuwa ni kwamba anataka maelezo yaweze kupokelewa, maelezo ya shahidi wa jamhuri, maelezo ya askari anataka yaweze kupokelewa ili yatumike dhidi yake, sema yapokelewe. Kashinda, hicho ni kielezo D1. Shahidi alikuwa ni bwana. Sasa twende polepole, nisikilize kwa makini. Shahidi ambaye ni askari, askari huyu anaitwa John Kaaya. Huyu ni askari, anaandika maelezo. John Kaaya anaandika maelezo kama nani? John Kaaya yuko kitengo cha upelelezi wa makosa ya mtandaoni, dawati la doria mtandaoni, ofisi ya mkurugenzi wa makosa ya jinai, makao makuu, Dar es Salaam. Huyu ndio shahidi. Sasa akiwa kituo cha polisi aliandika maelezo, anaandika maelezo yake. Hayo maelezo aliyoyaandika yalipofika mahakamani, yale maelezo ya maandishi, mawakili wa serikali, mawakili wake wakasema hapana, hayatakiwi kupokelewa kama kielelezo. Tundu Lissu anasema yapokelewe. Unanielewa? Lissu anataka yapokelewe. Sasa swali linakuja, kwa nini Lissu anataka maelezo haya yapokelewe? Twende pole pole. Alichokiandika shahidi katika maandishi hakifanani na kile alichokisema mahakamani chini ya kiapo. Alichokiandika shahidi katika maandishi na alichokisema mahakamani wakati anahojiwa na Lissu mwenyewe, wakati anafanyiwa dodoso, hakifanani na kile alichokiandika. Pengine ndio sababu ya kusema haya ya maandishi hatuyapokei, tunataka tuyapokee haya aliyozungumza. Sasa Lissu anataka ushahidi huu upokelewe ili autumie kuhoji kuaminika kwa shahidi huyu wa jamhuri. Hoja ni moja tu kwamba kweli anaaminika, mbona alichoandika sicho na alichoeleza sicho. Ndio hicho ambacho anakitafuta ndugu Tundu Lissu. Sasa Tundu Lissu ameshinda pingamizi hili. Ili pingamizi ameshinda, maana kielelezo kinapokelewa. Maana yake ni nini sasa? Maana yake ni kwamba Lissu tayari ameanza kushinda kesi yake taratibu. Kwa nini tunasema kwamba Ameanza kushinda kesi yake taratibu, kwa sababu tayari ameshaleta mkanganyiko, ameleta mkanganyiko kuhusiana na kuaminika kwa shahidi. Kwa mkanganyiko uliopo ni kwamba sasa shahidi anaonekana kwamba sasa haaminiki kwa sababu huu ushahidi tayari, na kukumbusha kwamba tayari umekwisha pokelewa. Kwa hiyo ameleta mkanganyiko kuhusiana na kuaminika kwa shahidi. Sasa tujikumbushe tu kwamba ndugu yetu Tundu Lissu anakabiliwa na kesi gani? Tundu Lissu anakabiliwa na mashtaka ya uhaini. Anakabiliwa na mashtaka ya uhaini. Mashtaka haya ya uhaini yalitokana na kauli alizozitoa, na kauli hizo zikaweza kuonekana mtandaoni. Alitoa kauli ambazo zilionekana kwamba ni kama anachochea uhaini ama anahamasisha kutokufanyika kwa uchaguzi. Kwa kifupi, Tundu Lissu anakabiliwa na kesi ya uhaini, kosa moja, na kosa hilo ni kwamba alitamka maneno yanayohamasisha kuzuia uchaguzi mkuu mwaka 2025. Miongoni mwa maneno ambayo nayakumbuka aliyasema, maneno kama tutakinukisha kweli kweli, na tayari Tundu Lissu alijaribu kueleza kile ambacho alikuwa anakifanya wakati akifanya mahojiano na shahidi wa jamhuri. Tundu Lissu alijaribu kujenga hoja kwa kueleza, kwa kumuuliza shahidi wa jamhuri kwamba sisi michakato ya kudai kwanza alimuuliza katiba mpya imepatikana. Shahidi akasema tunatumia hii ya zamani, lakini alieleza kwamba kumekuwa na watu ambao wamewahi kwenda mahakamani lakini haikuweza kusaidia. Alijaribu kuzungumza naye na shahidi alikuwa akieleza mara nyingi majibu aliyokuwa akiyatoa shahidi wa jamhuri alikuwa akieleza kwamba yeye hajui kitu, na wakati mambo hayo yanafanyika yeye alikuwa shule. Sasa kwa kipengele hiki cha leo ambacho nimejaribu kukieleza, na uzuri ni kwamba kesi hii bado inaendelea, nadhani umeweza kunielewa. Kitu ambacho tumekifafanua kwa kuhitimisha ni kwamba ushahidi uliotolewa na John Kaaya kwa kuandikwa kwa maandishi, mawakili wake walitaka usipokelewe ushahidi huo kama kielelezo, lakini Tundu Lissu akataka ipokelewe. Sababu kubwa kabisa nimekueleza ni kwa sababu Tundu Lissu ameona kwamba alichokieleza shahidi kwa maneno na alichokiandika katika maandishi vinatofautiana. Kwa hiyo hii inampa nafasi kubwa ndugu Tundu Lissu ya kumuonyesha kwamba shahidi kwamba haaminiki. Kwa hiyo ni kama Tundu Lissu ni kama ana ushindi wa 10%. Tunaendelea kufuatilia kesi hii jinsi inavyoendelea na tutaendelea kuichambua mpaka mwisho wake. Asanteni.